Karibuni sana kwa channel yangu ya Simple Life with Jenny. Habari zenyu, natumaini mko wazima, pia mimi niko mzima. Leo nakuja na hadithi ya nilivyokuwa kijijini nilitamani maisha ya mjini. Ilikuwa ndoto yangu kubwa, siku moja tu nikiwa mkubwa nitaenda mjini. Kwa vile niliona watu wa mjini wanakaa maisha mazuri, wanavaa vizuri, wanakula vizuri, hasa wakati wa Christmas walipokuwa wanarudi nyumbani. Ilikuwa inafurahisha sana kuona venye wanavyokuja na zawadi ndogo ndogo. Sherehe kubwa zinafanywa. Pia mimi nilitamani nikienda mjini naporudi kijijini tena nifanyiwe sherehe kama hizo. Utaona mama anachinja kuku, babu anaangusha mbuzi, na hata wengine walikuwa wanachinjiwa hata ng'ombe. So ilikuwa ndoto. Siku moja pia mimi nitafika mjini na wakati nitakaporudi nyumbani nifanyiwe sherehe kama hii. Niliona watu wakitoka mjini wakiwa wamevaa vizuri, wakizungumza kwa kujiamini na kusimulia maisha ya mjini. Nilitamani siku moja nami niende huko, nikaone yale maisha ya raha. Nilidhani huko kuna raha, mafanikio mjini. Kijijini kuna majukumu mengi, unafanya kazi nyingi. Sasa kwa hisia kama mtoto, nilidhani ya kwamba mjini hautafanya kazi zile. Utakuwa tu unakaa chini, kila kitu unafanyiwa. So mjini, kijijini nilikuwa naamka mapema nikienda shambani, nikachota maji, nikasaidia kazi za nyumbani, na wakati mwingine nikatembea umbali mrefu kutafuta mahitaji. Nilijiambia siku nikifika mjini maisha yangu yatakuwa rahisi, yatakuwa tofauti, hutafanya kazi zile, hautachoka, kila kitu itakuwa tu rahisi. Kwa ndoto zangu hizo sasa ya kutamani maisha ya mjini. Na wakati ulifika, nilipata nafasi ya kwenda huo mjini. Na hiyo siku ambayo niliambiwa nitaenda mjini, sikulala. Niliosha manguo zangu, nikazikunja vizuri, nikajitayarisha. Nilikuwa hata nauliza kutakucha saa ngapi? Ndiposa nitoke katika hii maisha ya kijiji, niende ya mjini. Nilipofika mjini, nilifurahi sana, majengo marefu, magari mengi, taa za usiku na maduka yalikuwa wazi hadi usiku. Vilinivutia sana. Nilihisi kama ni ndoto yangu imetimia. Kwa kweli, ni ndoto ilikuwa imetimia kwa sababu kijijini hakuna maisha yale. Ikifika saa 12 watu washafunga maduka, washaenda nyumbani. Na uko na ule uzoelefu. Unajua tu saa 12 duka litafungwa. So ilikuwa inakubidi unaenda mapema kabla duka hazijafungwa. Maji ulichota kitambo ukamaliza, kuni umetafuta, kazi zote za nyumbani zenye ulikuwa unahitaji kufanyika kijijini umezimaliza, kwa sababu ikiingia giza hauoni mtu tena nje. Sasa nilipofika mjini nikaona hata maduka hayafungwi, watu wanafanya kazi mfululizo, taa zinakaa wazi. Nikaona sasa ndio nimefika, kumbe maisha ya mjini yana raha hivi. Hizo ni akili tu zangu katika utotoni. Lakini kadri siku zilivyopita, nilianza kugundua ukweli ambao sikujua nilipokuwa kijijini. Maisha ya mjini yalikuwa na gharama. Ndiposa uishi hiyo maisha hutaki kufanya kazi, kila kitu utataka iwe kazi, iwe rahisi kwako, kuna gharama. Kodi, chakula, usafiri wa mahitaji, usafiri na mahitaji mengine yalihitaji pesa. Kila siku nilianza kufanya kazi kwa bidii, lakini bado nilikumbuka utulivu wa kijijini. Mjini, kijijini hukuwa unalipa nyumba, labda hata maji mnatoa kwa mto. Taa ni zile, kwa sababu wakati ule umeme hukuwa umefika, taa ni zile za kale kalikuwa kanaitwa, kale kataa kadogo ulikuwa unaweka mafuta.
So maisha ilikuwa tu rahisi, chakula unatoa kwa shamba. Sasa nimefika mjini. Nikapata mshangao. Hey, maji unanunua, chakula unanunua, kodi unanunua, kila kitu unanunua. Na usipofanya kazi utalala njaa. Kwa sababu pale kijijini, pale mjini, kila mtu anashughulika na yake. Anashughulika na yake, atafute pia yeye alipe kodi yake, apate chakula cha jioni, apate mafuta, apate nauli ya kupandia gari. So nikaona, na kweli huku maisha si vyenye nilivyokuwa nafikiria. Kwa sababu ilibidi nifanye kazi kwa bidii, ndiposa niweze kuishi mjini. Nilianza kukumbuka hewa safi ya asubuhi. Sasa akili zilianza kurudi nyuma. Nikaanza kukumbuka maisha ya kijijini. Nikaanza kukumbuka hewa safi ya asubuhi, sauti za ndege, chakula nilicholima mimi mwenyewe na majirani waliokuwa tayari kusaidiana. Kwa sababu mjini si rahisi upate mtu wa kukusaidia tu. Labda ni rafiki yako wa karibu sana na mumeelewana, kuna venye mumeelewana anaweza kukusaidia. Hivi hivi tu, watakupita tu, utalala njaa, utaenda kubisha unaomba kitu fulani, unafungiwa mlango unaambiwa toka hapa. Kwa sababu wanakuchukua wewe kama ni mtu mvivu, hutaki kufanya kazi, unataka tu upewe cha bure. Hasa mjini hakuna hicho. Lazima ufanye kazi, lazima urauke, lazima ujifanyie kila kitu. Hata kwenda hospitali, saa zingine pale kijijini kuna zile hospitali za serikali utatibiwa bure. Na mjini sio rahisi hivyo. Daktari ataenda kuangalia akwambie ugonjwa wako ni huu, lakini dawa itabidi uende ukanunue. So lazima uende, lazima ufanye kazi kwa bidii. Na hapo ndio nilianza kuona maisha mjini ni tofauti sana. Siku moja nilikuwa najiuliza kwa nini nilidhani furaha iko mjini? Nilidhani hivyo kwa sababu gani? Niliona wale watu wa mjini walipokuja kijijini, tuliona ni kama wanaishi maisha rahisi kutushinda sisi. Wanavalia vizuri. Wanakuja labda wamebeba vitu tamutamu. Unafikiria hizo vitu wamepata tu kwa urahisi. Lakini wakati ulifika mjini, ukajua hizo vitu lazima ununue. Na hawapumziki. Wanafanya kazi kwa bidii sana. Ndipo nikagundua jambo kubwa. Maisha tunayoyaona kwa mbali si lazima yawe kama tunavyoyafikiria. Venye nilifikiria mjini na venye nilifikiria kijiji ni maisha tofauti kabisa. Niliona maisha ya kijijini ni maisha ya hali ngumu, lakini maisha ya mjini ni ya hali rahisi. Lakini wakati nilifika mjini, nikaona ni tofauti. Kijijini nilitamani mjini kwa sababu niliona mazuri ya mjini tu. Nilipofika mjini, nikaanza kukumbuka mazuri ya kijijini ambayo hapo awali sikuyaona. Ukaanza kukumbuka hewa safi, kila kitu ulikuwa unapata kwa urahisi. Ukitaka mboga unaenda tu pale kwa shamba. Mjini utaona mboga ndio zile, lakini bila senti hauwezi toa zile mboga pale. Nikaanza kuona mambo tofauti. Maji kijijini unachota tu kwa mto, lakini pale maji ya kunywa lazima ununue. So nikaanza kuona maisha ya kijijini ni kama ni afadhali, ni kama ni afadhali. Si ati mimi ni mtu mvivu, but nikaona kijijini angalau kuna ile kufanyiwa maisha inakuwa nyepesi kiasi. Si kama mjini ni mwendo wa kasi. Maisha yalikuwa yamenifundisha kwamba furaha haitegemei mahali tunapoishi. Furaha inatokana na namna tunavyothamini kile tulichonacho. Hapo ndio nilianza kuthamini maisha ya kijijini.
Nikaona si ati sisi wenye tunakaa kijijini, sisi ni watu ovyo, hatuna namna. Ni hali yetu na tunafaa tuiheshimu vile ilivyo. Na mjini pia kuna mambo zake. Leo nikikumbuka maisha yangu ya kijijini, sitayaona tena kama maisha ya shida pekee. Ninaona kumbukumbu, mafunzo, upendo, uvumilivu na nguvu nilizopata huko. Juu mafunzo mengi ulipata kijijini. Ukifika mjini, ulikuwa na ile hekima kidogo ambayo ulikuwa umetoa kijijini, ndiposa ukakuja mjini, pia ilikusaidia. Pia ukajifunza uvumilivu. Kwa sababu maisha ya mjini yanahitaji uvumilivu. Hasa ukiwa umetoka kijijini, inahitaji uvumilivu. Kuna vitu hutaelewa, kuna vitu hutajua zinaenda hivi kwa nini. Kwa mfano, maji ulikuwa unachota kwa mto. Hapa maji inabidi ununue, hakuna maji ya bure. Mboga ulikuwa unatoa kwa shamba, hapa maji, mboga lazima ununue. So hiyo inakuhitaji ukuwe na ule uvumilivu. Pole pole uelewe maisha ya mjini yanavyokwenda. Usidharau pia, nilijifunza pia usidharau mahali ulipo kwa sababu tu unatamani mahali pengine. Enda kuwa mahali uliko ndio kuzuri zaidi kuliko huko unatamani kwenda. So, furahia mahali uliko, upende mahali uliko, na usikuwe na wasiwasi ama kujiona ni kama mahali ulipo si pasawa, ni pasawa kabisa. Hayo nilijifunza wakati nilitoka kijijini na nikaenda mjini. Nikajua kweli yale niliyokuwa naishi kule kijijini ni maisha mazuri sana. Sisemi ya mjini ni mbaya, but sasa ndio nilianza kuelewa uzuri, nikajua kutofautanisha maisha ya kijijini na ya mjini. Kila mahali kuna changamoto, lakini pia kuna baraka ambazo huenda huzioni mpaka zimepita. Nikiwa mjini sasa ndio nilianza kuona baraka za mjini, za kijijini. Baraka za kijijini zilikuwa nyingi, watu wanasaidiana, watu wana upendo, watu ni wakarimu, wana utulivu, hawana hizo mbio, lakini mjini kuna hizo mbio. Watu si sana sana wakuwe wakarimu mjini, labda awe ni rafiki wa karibu sana. Na kuna kitu pia wewe unaongezea kwa maisha yake, si hivi hivi tu bure. Ndio nikaanza kuthamini maisha yangu ya mjini na mafunzo yake. Wakati mwingine tunakimbilia maisha tunayoyaona, kumbe maisha tuliyonayo ndio yalikuwa na amani. Wewe unatamani hayo ya mjini, unaona haya unakaa si mazuri, hayana amani, hayapendezi. Unaona ya mjini ndio yanafaa. Haya, ngoja ufike huko mjini. Ndio sasa utaanza kuelewa, kumbe yale maisha ya kijijini hayakuwa mabaya. Hayakuwa mabaya. Hata wenye wako mjini walianza kule kule kijijini ndiposa wakafika mjini. Pole pole unaelewa hayo na unaanza sasa kukaa ni kama unatosheleka sasa. Unakuwa na amani moyoni na unaanza tamaa mingi na unaanza kuona wale watu wa kijijini si ati wamepotea hawana hali. Wako sawa kabisa. Maisha tulionayo ndio yalikuwa na amani. Tuliokuwa zaidi ya yale tuliokuwa tukiyatafuta. Kama wakati wa Krismasi ukifika, unaonanga kila mtu anakimbia kijijini. Kwa sababu gani? Wanatamani yale maisha. Yale maisha ni matulivu, yana ukarimu, yana furaha.
Lakini mjini ni mbio kila saa. Hata unaweza kuwa unakaa kwa nyumba hapa na hujui jirani yako anakaa vipi. Haujamuona, unasikianga tu mtu anafungua, anaingia, anatoka. Hayo ndio maisha ya mjini, mwendo wa kasi. Ndiposa unaona Krismasi ikifika watu wote wanarudi, wanatamani tu warudi kwa ile hewa safi, sauti za ndege, ukarimu huo, utulivu huo, na pia wakaweza hata kuzidi kupata mafundisho zaidi. Hata wakifika mjini, wanaona maisha ya mjini sio ngumu sana. Hapo ndio nilijifunza nithamini ya leo kabla haijawa jana. Nilijifunza kuthamini kile nilicho nacho, hali yangu ya sasa, kabla haijakuwa jana. Najua ni wengi sana huwa wanajiona wako kijijini, wanaona sisi hatufai, ama wale wako mjini unaona kama wao ndio watu wa maana sana. Sisi wote tuna maana. Kila mtu ana maana yake. Na kila mtu, Waswahili walisema kila mtu hujifunza na lake. Kama singetoka pale kijijini nifike kule mjini, singeelewa. Lakini sasa nilijifunza na mimi mwenyewe, na funzo langu mimi mwenyewe. Nikajua si vile nilivyokuwa nafikiria. Na hata saa hii natamaningi sana kurudi wapi? Kijijini. Kutamani ile hewa, ukarimu, chakula kitamu. Maji ni masafi, si kama mjini maji yametiwa madawa, lazima yasafishwe. Ndio nasema, thamini ya leo kabla haijakuwa jana. Penda mahali uliko. Usitamani maisha unaodhania ni mazuri na ukaona yale unaokaa hayafai. Thamini ya leo kabla haijakuwa jana. Asanteni sana kwa kunitazama, na natamani ama nadhania hii video kuna mtu itasaidia mahali. Labda hata yeye pia anawaza hivyo, atoke kijijini aende mjini ndiposa maisha yatakuwa sawa. La hasha. Saizi kila mtu anakimbia kurudi kijijini. Unakimbia kurudi kijijini. Na pia hata serikali yetu imefanya mambo kijijini kuwa rahisi sana. Saizi utapata maji, utapata stima, barabara zimetengenezwa. So ndio unaona saizi kila mtu anarudi wapi? Kijijini. Kwa sababu ya yale maisha yale, hewa safi, hakuna mbio mingi, sarakasi mingi, mwendo ni wa taratibu. Na kila kitu inakuwa iko sawa. Thamini ya leo kabla haijakuwa jana. Asanteni sana kwa kunitazama na naomba mlike, comment, share and subscribe.